Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, hii ni Mahaasin TV ikikutangazia kutoka mtaa Liberty jijini Mwanza, Tanzania. Karibu katika KAPU la HABARI, ni kuwasilishie yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo, kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Zuberi Mgaya hapo baadaye. Awali ya yote mtazamaji, tuangazie mukhtasari wake. Waziri wa Maji Jumaa Aweso akerwa utekelezaji mradi wa maji miji 28 katika wilaya za Wanging'ombe na Makambako. Shilingi bilioni 2.3 kuboresha miundombinu ya vyumba vya madarasa katika shule za msingi 13 wilayani Butiama mkoani Mara. Katika habari za kimataifa, zaidi ya mashirika 100 ya misaada ya kimataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yaonya juu ya njaa kubwa ukanda wa Gaza. Na mtazamaji, nikukumbushe, mbali na kufuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia YouTube akaunti ya Mahaasin TV Official Channel. Tuanze na habari za kitaifa kutoka mkoani Njombe. Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi wa maji wa miji 28 unaotekelezwa katika wilaya za Wanging'ombe na Makambako mkoani Njombe baada ya kubaini mapungufu mbalimbali ikiwemo kuchelewa kwa mradi huo. Taarifa kutoka mkoani Njombe inasomwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Akizungumza katika ziara yake ya kikazi katika maeneo hayo, Waziri Aweso ameonyesha kukasirishwa na kitendo cha mkandarasi anayetekeleza mradi huo, kampuni ya Lassen Tabro, kuweka msimamizi asiyekuwa na sifa ya kusimamia mradi huo.
Una professional gani?
Engineer.
Eh?
Engineer.
Engineer level gani?
Bachelor.
Eh?
Degree.
Hii kazi umepewa, uijui kazi yako?
Naijua.
Sasa mbona nakuuliza maswali unajiuma?
Samahani ndugu yangu, wewe ni engineer? Sema tu ukweli wako sasa.
No, he is not technical person, madam.
Kwa nini unatudanganya? Wewe ni nani kwenye mradi?
Msimamizi wa katika hii project yako.
Ni nani kwenye huu mradi?
Ni supervisor.
Si unasema kwamba wewe ni engineer wakati si engineer. Kiongozi wako yuko wapi wa kampuni?
Yuko Dar es Salaam.
Mimi nadhani KM, kwa sababu tupo kwenye hii ziara au watu wake viongozi popote tulipo watufuate tuzungumze nao. Tuwe serious kwenye kazi. Wanaotaka kufanya kazi wafanye kazi. Huyu aondolewe hapa.
Waziri Aweso amewaagiza watendaji wa Wizara ya Maji pamoja na mkandarasi anayetekeleza mradi huo kuhakikisha kuwa wanafanya kazi kwa bidii usiku na mchana, huku mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mkata akiwaasa wakandarasi wazao wanapopata fursa ya kutekeleza miradi mikubwa kama huo, wanapaswa kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na weledi ili waweze kuendelea kuaminika katika utekelezaji wa miradi mingine.
Huyu mtu ulikuwa unamuuliza hapa amezimia saizi hapo. Kaamua kuzimia. Amepelekwa huko kwa ajili ya kupumzika. Hizo ni sanaa.
Kuombe sana katibu mkuu. Kuna maeneo mengi ya utekelezaji, na ukifika maeneo mengine wapo asilimia 80, wapo asilimia 70. Naomba nguvu iwekezwe hapa. Mkuu wa mkoa, mimi sina mashaka kabisa. Ndio maana sitaki kutoa maelekezo yote kwa sababu hiyo kazi unaiweza na ndo waziri sasa hapa wa maji leo. Yeyote akijichanganya wewe ruka naye. Sisi tutabariki tu. Lazima tuende hivyo. Tafanyaje sasa? Sisi tunachotaka mambo yaende, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ingekuwa changamoto angesema fedha, tungesema basi acha tu. Lakini fedha zipo, kwa nini watu wafanye kazi? Kwa hiyo wanaotaka kufanya kazi tutawapa ushirikiano. Kwa watu ambao Hawako tayari kufanya kazi, hatutokubali, tutachukua hatua.
Mradi wa maji wa Wanging'ombe na Makambako ukikamilika utakuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 13 za maji kwa siku, hatua ambayo itaboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika maeneo hayo.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameonyesha kuridhishwa na utekelezaji wa mradi wa chujio la maji ambao ni matokeo ya mradi wa maji wa miji 28 unaojengwa katika halmashauri ya mji wa Njombe kwa gharama ya bilio ya dola za Kimarekani milioni 15.7. Wananchi wa mji wa Njombe na maeneo ya jirani wanakabiliwa na changamoto ya ubora wa maji kutokuwa mazuri kipindi cha mvua kunakosababishwa na mwingiliano wa shughuli za kibinadamu hasa kilimo, huku kwa kipindi cha kiangazi kukiwa na uhaba wa huduma hiyo. Mradi wa chujio la maji mjini Njombe utakaoweza kuzalisha lita milioni 11 kwa siku unatazamwa kama mwarobaini wa changamoto hizo.
Na maji yatakayopita kwenye chujio hili la tiba yataenda kupatikana lita milioni 11 kwa siku. Kwa hiyo tukiongeza lita milioni 5 kwa siku na laki 5, tukaongeza na lita milioni 1 na laki 4 kupitia mradi wa Lugenge, hivyo tutakwenda kupata maji takriban lita milioni 7 kwa siku. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu kutakwenda kuondoa changamoto ya maji kabisa, kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuwapatia wananchi wa Njombe maji masaa 24 kwa siku 7.
Kukamilika kwa mradi huo kutawezesha 100% ya wakazi wa mji wa Njombe kupata huduma ya maji safi, salama na ya kutosheleza.
Tuna uwezo wa kutoa maji 77% mpaka sasa, lakini tunategemea mradi wa maji wa Lugenge ukianza, ambao kwa kweli utekelezaji wake ni 84%. Tukifanikiwa kabla ya mwezi wa 9 tunaweza kufikisha 90% mwaka huu kabla ya mradi huu, lakini mradi huu ukikamilika tunafikisha 100%. Kwa hiyo nasema asante sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupatia mradi huu.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso anawahakikishia wananchi wa Njombe kuwa changamoto zote walizopitia katika huduma ya maji zinafika mwisho mara baada ya kukamilika kwa mradi huo. Huku mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka akiwataka wananchi kutunza vyanzo vya maji.
Wana Njombe wanachohitaji ni maji. Tuwapelekee maji. Hamna kisingizio kwa sababu fedha zipo. Hatutomvumilia wala hatutokuwa na subira wala msalie mtume yoyote ambaye atatuchelewesha juu ya kuhakikisha wana Njombe mjini wanapata huduma ya maji safi na salama, kwa sababu watu wa Runyonyi na wana Njombe mnatakiwa mpate maji, si maji tu, maji yawe safi, salama na yenye ubora. Kwa hiyo tumeenda vizuri, tunaridhika na kasi, lakini kasi hapa iongezwe zaidi kwa sababu fedha zipo.
Niwaombe sana watu wa Njombe, tutunze sana vyanzo vyetu vya maji. Mheshimiwa Rais Dr. Samia na serikali yake wametoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga miundombinu ya maji. Ninyi mmesikia kwenye taarifa kwamba mradi huu ukikamilika tutakuwa tumemaliza tatizo la maji kwa 100%.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuiangazie ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Serikali ya Tanzania imeeleza utayari wake kushirikiana na nchi ya Belarus kwenye sekta ya elimu mara baada ya kusainiwa hati ya makubaliano ya kushirikiana katika sekta hiyo. Amesema hayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotembelea Chuo Kikuu cha Kilimo cha Belarus na kufanya mazungumzo na viongozi wa chuo hicho wakiongozwa na mkuu wa chuo Romaniuk Nikolai. Waziri Mkuu Majaliwa amewaeleza viongozi hao juu ya hati ya makubaliano kwenye sekta ya elimu iliyosainiwa Jumanne hii Julai 22, 2025 mbele ya Waziri Mkuu wa Belarus. Kwa upande wake, uongozi wa chuo hicho umesema chuo kipo tayari kuanza majadiliano na viongozi kutoka Wizara ya Elimu kuona namna gani wanaweza kuanza utekelezaji wa mambo yaliyojadiliwa. Awali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikutana na wawakilishi wa muungano wa kampuni za Belarus zinazofanya biashara na mataifa ya Afrika, Aftrade. Naam, mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo tunarejea kanda ziwa kutoka huko mkoani Mara. Serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 2.3 katika kukabiliana na tatizo la uchakavu wa majengo pamoja na uhaba wa vyumba vya madarasa katika shule mbalimbali za msingi za halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara. Taarifa kutoka mkoani Mara inasomwa na kutoka hapa studio.
Kufuatia uwepo wa uchakavu mkubwa wa miundombinu ya majengo katika baadhi ya shule kongwe za msingi mkoani Mara, zaidi ya shilingi bilioni 2.3 zimetolewa na serikali kukabiliana na tatizo hilo. Baadhi ya shule zilizonufaika na fedha hizo ni pamoja na shule za Kiamuko na shule ya msingi Kyeswa iliyopokea shilingi milioni 65 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu 7 ya vyoo.
Kwa maana hiyo, napenda kutoa shukrani zangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuisapoti na kuona mapungufu tuliyonayo. Nipende tu kuahidi kwamba kiasi hicho cha fedha tulichokipokea, kiasi cha jumla ya milioni 65 na laki 8, kitatuwezesha sasa wanafunzi kupata miundombinu mizuri ya kusomea pamoja na kuboresha kiwango cha elimu.
Kwa ujumla miundombinu kwa sasa, baada ya kupata madarasa mawili haya, tunaenda kupunguza kutoka uhitaji wa madarasa 13, maana yake baki madarasa 12. Kwa kiasi kikubwa ule uhaba wa wanafunzi kukaa nje utakuwa umepungua. Sema uhaba uliopo kwa sasa ni madawati.
Wanafunzi zaidi ya 10,000 kutoka shule za msingi 13 za halmashauri ya wilaya Butiama wanakwenda kupata ahueni dhidi ya changamoto ya uchakavu wa vyumba vya madarasa unaosababisha msongamano wa wanafunzi madarasani.
Shule hii ilikuwa imechoka, ni shule zamani, ni shule kongwe. Kwa taarifa za hapa, shule hii ilianzishwa mwaka 1952 kabla hata ya uhuru. Lakini unaona hizi shule zilivyokuwa. Hapa fedha zimeingia hapa milioni 132 na laki 7. Sio fedha kidogo na haijawahi kutokea. Naamini kwamba fedha hii itakapokuwa, kwa kuwa imeshafika hapa, itafanya kazi nzuri na matokeo yake yataonekana.
Jambo la muhimu linalohimizwa hapa na baadhi ya wananchi na viongozi wa serikali katika maeneo yaliyofikiwa na fedha hizo ni usimamizi thabiti ili kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati na tena kwa viwango vinavyohitajika.
Fedha hii imekuja wakati mwafaka kwa sababu majengo tuliyonayo ni machakavu ya miaka hiyo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tunakwenda kuwa sawa na wenzetu ambao wana majengo mapya na tunakuwa na kipindi kizuri na cha kujivunia kwamba tuko ndani ya nchi yetu na rais wa nchi anatuthamini na ametuona. Ni utaratibu ulikuwa unakwenda, tulikuwa hatujafikiwa, tumefikiwa.
Kwa mradi ambao umekuja, hela ambazo zimeshatolewa, tunaomba mwenyekiti na diwani wetu wazisimamie vizuri ili tuendelee kuongeza vyumba vya madarasa ili watoto wetu wasipate shida ya kusomea.
Angalia mheshimiwa, hata wewe uone hali ilivyo, watoto walivyokuwa wanahangaika na vumbi kila siku, ilikuwa ni homa za mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nitangulie shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Mara. Tunatoka kanda Ziwa tunaelekea kanda ya Magharibi kutoka mkoani Katavi. Mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ametangaza muda wa nyongeza hadi Septemba 25, 2025 kuwa mwisho wa matumizi ya mkaa na kuni katika taasisi mbalimbali za umma na binafsi zenye watu zaidi ya 100. Taarifa kutoka mkoani Katavi inasomwa na kutoka hapa studio.
Katazo hili ni mwendelezo wa kampeni ya kitaifa ya kubadili matumizi ya nishati ya kupikia kutoka kuni na mkaa ambazo zimekuwa na athari hasi katika mazingira na kutumia nishati safi ya kupikia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Itakapofika tarehe 25 Septemba mwaka 2025, tunataka kuona taasisi zote zimeunganishwa kwenye nishati safi. Na hapa sisi tunakiuka utaratibu kwa sababu agizo lilishatolewa na rais, agizo likasisitizwa na makamu wa rais, na baadaye likatiliwa mkazo na waziri mkuu wa nchi. Mimi mkuu wa mkoa ni nani kuja kusimama na kutaja deadline nyingine? Hairuhusiwi kufanya hivi.
Mkuu huyo wa mkoa amesema ongezeko la muda limetokana na sababu mbalimbali ambazo ilitakiwa muda wa ziada ili ziweze kukamilika.
Hairuhusiwi kufanya hivi. Lakini tumejadiliana hapa kama viongozi tukasema yawezekana kuna moja, mbili, tatu iliyofanya jambo hili lisifanyike, au kuna mwingine ana uwezo wa kufanya lakini hajaelewa afanye namna gani. Tuwaite, tuwape hiyo deadline, watabadilishana humu uzoefu, aliyefanya amefanya namna gani na ambaye hajafanya kwa nini hajafanya. Na mkitoka hapa kila mmoja ukianza kuhesabu hatua ya kwanza na kwenda kutekeleza kuweka matumizi ya nishati safi katika taasisi yako.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa wa Katavi amepokea taarifa utekelezaji wa miradi ya elimu mkoani hapa, ambapo afisa elimu wa mkoa Bi Dafroza Ndalichako amesema mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 4.2 katika shule 44 zilizopo katika halmashauri 5 za mkoa huo.
Na fedha hizi ni kwa ajili ya kutekeleza shughuli zifuatazo. Moja ni ujenzi wa shule mpya za msingi 5. Mbili ni ujenzi wa vyumba vya madarasa ya elimu ya msingi 5. Tatu ni ujenzi wa vyumba vya madarasa ya mfano ya elimu ya awali 10. Pia ni ujenzi wa matundu 192 ya vyoo vya elimu ya msingi, lakini pia matundu 30 katika elimu ya awali, ukarabati wa shule 3 kongwe, lakini pia umaliziaji wa maboma 90 ya vyumba vya madarasa.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo inatufanya tutoke Tanzania bara na kuvuka maji hadi visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu tukielekea kisiwani Unguja. Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Dr. Islam Seifu Salim amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha Zanzibar inakuwa salama dhidi ya magonjwa ya mlipuko pamoja na majanga yanayoweza kuleta athari kubwa visiwani humo. Taarifa kutoka kisiwani Unguja inasomwa na Hilal Sefuriami kutoka hapa studio.
Akifungua mkutano wa kutafuta rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa kukabiliana na majanga ya kiafya uliowashirikisha wadau mbalimbali, Daktari Islamu amesema ni vyema kuwa na mipango bora itakayofanikisha kuwa na rasilimali ambazo zitakazotumika kwa usahihi kuepuka matumizi mabaya.
Tusipojipanga vizuri kwa jinsi gani tunaweza tukatumia resource, pia inaweza kuwa ni upotevu wa resource na tutakosa kutekeleza mipango yetu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuallocate resource katika mahali sahihi na pia kuweza kuavoid tunasema Kiingereza redundant au overlapping.
Afisa mdhamini Wizara ya Afya kisiwani Pemba, Hamisi Bilali, amesema katika kutekeleza mpango wa kukabiliana na majanga ya kiafya, amesema mpango wa sasa ni kuhakikisha malengo yote ndani ya miaka 5 yanakamilika.
Lakini ili mengine tuyafanye, basi tunahitaji resource kwa maana ya financial, ili haya tunayojipangia kwenye miaka 5 kutokana na ile strategic plan yetu tuweze kuyafanya na yatuwezeshe kuweza kukinga, kutambua, lakini kufanyia kazi na kurejesha hali baada ya kukutwa na majanga mbalimbali.
Kwa upande wake, afisa ufuatiliaji wa magonjwa kutoka Shirika la Afya Duniani WHO Bi Pili Kimanga amesema ni lazima uwepo wa mikakati juu ya utekelezaji mpango huo wa miaka 5.
Tulianza na Zanzibar katika kuutengeneza, kuuandaa, lakini pia kuulaunch, lakini kwa sasa tuna implement mpango huu, na mpango wowote bila fedha ni ngumu kuutekeleza. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba mpango wetu wa miaka 5 basi unapata resources au unapata fund ili tuweze kuutengeneza, na pale ambapo tutakuja kujifanyia tathmini baadaye tuone ni kweli tumesogea baada ya kuimplement hizi activities.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja kama ambavyo imesomwa kutoka hapa studio na Hilal Sefuriami, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Na pozako kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Zuberi Mgaya ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki nami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu.
Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Zuberi Mgaya kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Kiongozi wa chama cha ODM nchini Kenya Bwana Raila Odinga amepuuza madai yanayosema kuwa alinufaika kutokana na ushirikiano kati yake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akisema hakupewa nafasi yoyote serikalini au kupata manufaa yake binafsi. Odinga amekanusha dhana kuwa hakushiriki handshake na Uhuru Kenyatta mwaka 2018 kwa nia ya kujitajirisha, akisema malengo yao yalikuwa kushinikiza mageuzi. Waziri huyo mkuu wa zamani amesisitiza kuwa hakuna manufaa yoyote aliyopata binafsi au kupitia wandani wake kwenye serikali ya handshake kama inavyodaiwa. Amesema handshake iliyozaa jopo la maridhiano ililenga tu kushughulikia masuala ya uongozi na uwazi wakati wa uchaguzi mkuu. Amesisitiza kuwa kutofaulu kwa BBI ndiko kulikochangia uchaguzi wa mwaka 2022 usiwe na uwazi na pia mgawanyiko ulioshuhudiwa kati ya makamishna wa tume ya uchaguzi. Bwana Odinga pia amekosoa uamuzi wa mahakama ya juu chini ya uongozi wa Jaji Martha Koome ambao ulidumisha ushindi wa Rais William Ruto, akisema haukuzingatia sheria. Matamshi ya Odinga yanakuja baada ya kufufuliwa kwa mjadala kuhusu handshake ya mwaka 2018 baina yake na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, uhalali wa kura za uchaguzi wa rais mwaka 2022 na ushirikiano wake wa sasa na Rais William Ruto kwenye serikali jumuishi. Kwingineko, zaidi ya mashirika 100 ya misaada ya kimataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yanaonya juu ya njaa kubwa huko Gaza na kushinikiza serikali kuchukua hatua. Madaktari Wasio na Mipaka, MSF, Save the Children na Oxfam ni miongoni mwa waliotia saini taarifa ya pamoja inayosema wenzao na watu wanaohudumia wanadhoofika. Mashirika hayo yanatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja, kufunguliwa kwa vivuko vyote vya mpaka na mtiririko huru wa misaada unaoongozwa na Umoja wa Mataifa. Israel ambayo inadhibiti uingiaji wa vifaa vyote Gaza inakanusha kuhusika na uhaba mkubwa wa chakula. Hatua hii inakuja siku moja baada ya Wizara ya Afya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas kusema watu 33 wakiwemo watoto 12 wamefariki kutokana na athari za utapia mlo tangu Jumapili. Umoja wa Mataifa pia uliripoti kuwa hospitali zililaza watu katika hali ya uchovu mkali uliosababishwa na ukosefu wa chakula na kwamba wengine walisemekana kuanguka mitaani. Na tukitamatisha habari za kimataifa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini mswada ambao wakosoaji wanasema unadhoofisha uhuru wa mashirika ya kupambana na ufisadi nchini humo na kusababisha maandamano na ukosolewa kimataifa. Wakosoaji wanasema sheria hiyo mpya inadhoofisha mamlaka ya ofisi ya kimataifa ya kupambana na ufisadi na ofisi ya mwendesha mashtaka wa kupambana na ufisadi na kuziweka chini ya udhibiti wa mwendesha mashtaka mkuu. Katika hotuba yake siku ya Jumatano, Zelensky alisema mashirika yote mawili bado yatashirikiana kikazi, lakini yanahitaji kuondolewa dhana Ya ushawishi wa Urusi. Baada ya mswada huo kupitishwa, mamia ya watu walikusanyika mjini Kiev kwa maandamano makubwa zaidi dhidi ya serikali tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mnamo Februari mwaka 2022. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine ambaye ni mwaminifu kwa Rais Zelensky, Ruslan Kravchenko, sasa ataweza kuidhinisha upya uchunguzi wa ufisadi kwa wachunguzi wanaoweza kutumiwa vibaya na hata kuzifunga. Katika hotuba yake, Zelensky alikosoa ufanisi wa miundombinu ya kupambana na ufisadi ya Ukraine, akisema kesi zimekuwa zikichukua muda mrefu. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Naam, asante sana Zuberi Mgaya kwa yale ambayo umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Waziri wa Maji Jumaa Aweso akerwa utekelezaji mradi wa maji miji 28 katika wilaya za Wanging'ombe na Makambako. Shilingi bilioni 2.3 kuboresha miundombinu ya vyumba vya madarasa katika shule za msingi 13 wilayani Butiama mkoani Mara. Katika habari za kimataifa, zaidi ya mashirika 100 ya misaada ya kimataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yaonya juu ya njaa kubwa ukanda wa Gaza. Naam, na kwa nukta hiyo mtazamaji, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah muda na wasaa kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana nao pamoja kukamilisha Kapu la Habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za kitaifa, na kwa upande wa habari za kimataifa tulikuwa naye Zuberi Mgaya, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kama ambavyo unaletwa kwenu na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Hadi siku na wakati mwingine tena, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huu ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ukiwasilishwa nami Godfrey Kazinja. Kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya ukavu ijitokeze katika maeneo mbalimbali ya nchi kiambatana na hali ya ubaridi wa wastani. Kiwango cha chini zaidi cha joto ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya. Mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inatuonyesha upepo unatarajiwa kuendelea kuwa wa wastani katika maeneo mengi ya nchi. Hali kadhalika katika mkoa wa Kagera pamoja na Mara kwa siku ya kesho kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Tumalize sasa utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam kwa tarehe 28 kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Mkoa wa Dodoma unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Mwanza unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi huku kiwango cha chini kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Mbeya kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9. Mkoa wa Morogoro kiwango cha chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Hali kadhalika mkoa wa Arusha kiwango cha chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 13. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.